Na ukabembeleza hicho kitu unachokipata, yani kakipato wako kadogo, ukakabembeleza ukakaona kamuhimu, kesho utaona maisha ni mazuri. Utaacha kuombaomba kama wazee wetu wanavyozunguka kulandalanda kwa ajili ya kutapeli tapeli, kuombaomba yani. Umeona bana, hawana kitu. Ndugu mtazamaji, fata hizi kanuni. Mheshimu yoyote, si eti kwa sababu upo naye kwa muda huo. Mpende adui yako, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Usipende kujua fulani anaishije, usipende kujua huyu fulani na nini na nini. Ukiona mtu anacho kitu cha kukufundisha, ukawa na uhakika anacho kitu cha kukufundisha ambacho kina impact kwenye maisha yako, mng'ang'anie akufikishe pale penye uwezo wake. Watakuona wengine kwa sababu si mnajua kanuni ile, wewe sasa hivi mwenzangu na mimi tunajuana, alafu ukipata watu wanaanza kusema yule ameanza kujidai kwa sababu amepata, yule sasa hivi wanakutengenezea vitu vingi. Sio kweli. Sababu ni moja, kwamba wewe leo tunadili mimi na wewe, yani sisi tuko level moja, kwa sababu viwango vyetu vya uwezo wa kipato ni aina moja. Wewe ukishapata kunizidi, pale utakapokuwa utakuta watu walio saizi hiyo ambayo wewe umeifika, ndio lazima wawe watu wako. Kwa hiyo hao sisi huku tunabaki ni salamu tu hai, na saa nyingine hata simu hazisipokelewe kwa sababu umeshatuama. Alafu sisi ndo tunabaki kusema huyu nini nini. Hiyo kwanza ndo tunakupigisha hatua kwa sababu umeshatuama. Kwa hiyo tujitahidi sana kufata vikanuni kuanza huu mwaka, tukaondosha viloo vya chuki, tukaondosha kuongeleana vibaya, tukaondosha unafiki, ukautoa moyoni mwako. Hii zana hii ya kusema eti kaka yangu akipata takuja tanyinyanyasa, tukaiondoa, ukaiondoa kwenye nafsi yako, ukasema Mungu nijalie kama ulivyonijalia kunipa pumzi bado naishi, utafikia malengo. Ukawa mtu wa kujali wenzako kwa hicho hicho kidogo. Usifikiri eti kuzikana kama hivi mnavojaa hivi ndio unapata baraka. Hiki kitu sitaki kukiongelea hiki. Baraka zinaanzia wewe, huyu ulimhangaikia, ulipeleka hata chungwa, ukapeleka hata limau, kwa sababu hata usipopeleka chochote ukaenda kumuona mgonjwa, hii ni faraja tosha. Hivi vikanuni ambavyo kiufupi sio vya kiungwana tuviache. Hata huku kwenye siasa huku, wachieni wenye siasa ambao tayari uwezo wao huko huko, wewe baki huku. Mfipa mwenzangu, wageni kabla ya kuingia Rukwa au Sumbawanga wanakuwaga na wasiwasi sana, lakini wakishafika wanafurahia mazingira na namna ya maisha yaliyopo Sumbawanga. Mgeni aliyefika Sumbawanga, hakuna mgeni aliyetamani kuondoka Sumbawanga. Ni kwa sababu ya mazingira mazuri, ukarimu wetu wa kimaskini, na wanavyojua kututumia, kwa sababu ufahamu wao au fikira zao zinawaza mbali. Na sehemu yoyote ukikuta watu wamedumaa, hawana future ya baadaye, wanapenda kugombana wao kwa wao. Huwa wanaitumia nafasi hiyo wenzetu wanaitumiaga sana. Ndio maana nimesema ukienda sokoni pale Wafipa wako wawili wa kusuasua. We nenda kaangalie. Tuna stendi nzuri ambayo tungeanza kunani, mimi nishaweka kisehemu tayari. Tungeenda kuandaa mazingira, yawezekana kesho kesho kutwa tungekuwa na maduka kama wenyewe wageni walivyo na maduka soko kuu. Umeona? Lakini sisi hatujui hivyo. Ni watu wa kuuza vimiwa barabarani humu kama pale, yani hata nani kusema barabara ile bajeti tu ya barabara kale kanako tumika pale, watu hatujui kwamba kuna kipindi fulani kikisha nani unahamishwa. Yani badala ya wewe mwenyewe tujiongeze si wenyewe, tunasubiri tuje tukokotwe tena. Umeona? Yani akili hizo hapo. Umeona bana? Sasa unawaza mafanikio kwa sababu Wafipa tunataka vitu vyepesi. Yani kama vile tuna imani kuna miti inayootaga inatoa matunda ya hela. Yaani Wafipa Tunataka maisha mepesi mepesi, alafu tuna maisha magumu magumu. Yaani kama tunajua hela ya kuokota yani, kumbe hela ni ya kuhangaikia. Tena zamani kulikuwa kuokota, unaweza kuokota hata laki. Sasa hivi nikikuuliza wewe mwenzangu na mimi, mara ya mwisho kuokota buku ni lini? Kwa hiyo maisha sio mepesi kama tunavyofikiria. Maisha ni kukomaa. Maisha ni kutumia fikra. Unakaa unafikiri vitu viwekee mipango.